Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema. Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema. Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema. Wewe ni mwema Baba, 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 wewe ni mwema. Twaimba tukisema wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Ninakuinua Bwana Yesu, ninakuinua wewe ni mwema. Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema. Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema. Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema. Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema. Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema. Twaimba tukisema wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema. Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema.
Amani imerejea kwako leo.
Amina.
Waliotaka we ufe wataona ukiendelea kuishi.
Amina.
Umeshinda kesi. Wewe ni mshindi.
Oh yes.
Kwa majina naitwa Rosemary Athumani, nimetokea Tabata. Mtumishi wa Mungu alivyoniita hapa nilijisikia furaha. Kwanza nilikuwa na mzigo ambao nilikuwa nimeubeba kwa siku nyingi. Ni kweli unabii alionitolea nadhibitisha. Nimekuwa nikipitia katika changamoto nyingi sana. Nilibeba mimba, hiyo unabii alionitolea ni kweli nilibeba ujauzito. Lakini baada ya hapo changamoto zikatokea, nikaja mimba ikaharibika, nikajifungua mtoto miezi 6 akawa amefariki. Nikawa nafuatiliwa na roho za mauti. Mara nikilala nahisi kama kuna watu wananikaba, mara mapigo ya moyo hayaendi vizuri. Lakini namshukuru Mungu mpaka kufika mahali hapa. Kwa sababu hata nilivyokuwa hospitali nilikuwa mtoto alipofia tumboni nilishindwa kusukuma. Wakati niko hospitali Mungu alinitia nguvu. Kuna nyimbo ambazo alikuwa ananiambia kwamba hata haya magumu yana sababu. Lakini namshukuru Mungu kwa kufika hapa, nabii alivyotolewa wewe unabii ni unahusiana kweli na maisha yangu.
Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema. Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema. Wewe ni mwema Baba, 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 wewe ni mwema.
Kwa sababu ni mara ya kwanza sijawahi kumuona, ndio first namuona hapa. Kwa hiyo nilishangaa kwamba amejuaje. Na hisi ni Mungu amemtumia. Nashukuru kwa kunifutia machozi na kunifungua. Niko katika viwango vingine. Naambia kwamba walioko nje waweze kukaribia hapa, waweze kuona muujiza wa Mungu. Na wasitake kusikiliza mambo ya nje, wafike hapa wajionee wao kama wao. Muujiza wa Mungu upo hapa, unatendeka hapa. Unaponywa, unaweza kufunguliwa kwa vifungo ulivyo navyo. Rosemary Athumani. Amen.